Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Fasalihatu hafidhatu lilghaib bima hafidha Allah. Tumshukuru Allah, tumtakie rehma na amani Mtume Muhammad. Enyi marehemu watarajiwa wenzangu, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa kumsikia Allah subhanahu wa ta'ala ili tuboreshe mahusiano yetu na Muumba, lakini level ya pili tuboreshe mahusiano baina ya sisi kwa sisi, yani timu ya ushindi iko kambini, yani ikimaliza Ramadhani la'allakum tattaqun. Bwana, moja ya matumizi ya uchamungu huu tunaovuna Ramadhani, inaonekana kitengo cha familia, ndoa, ina ukame wa uchamungu, na ndio maana tunaoana Kiislamu, maisha ya Kiislamu kwenye majumba hamna. Ama ndoa za fungua misikitini, migogoro unaikuta wapi? Mahakamani. Kwa hiyo kuna haja tujiulize, sasa hivi kuna tatizo kubwa, kitengo cha familia kinayumba. Yaani watu wanaoa ndoa za Kiislamu kwa sherehe kubwa wakitaraji waishi maisha ya dini, lakini katika hali ya masikitiko ukiangalia ndoa nyingi Uislamu haupo, na kuna watu ndoa zinawachemsha mpaka wamekata tamaa, cha kufanya hawana. Yaani wamekata tamaa na hawajui. Lakini hapana, hebu karibu tuungane. Allah anautangazia ulimwengu. Ni pale tangazo la Allah likipewa heshima, ni lazima mambo yatakuwa nini jamani? Mazuri. Allah anasema nimewateueni wanaume ndio muwe viongozi wa familia. Husbands are protectors of their wives, likewise they are maintainers of their wives. Nimewateueni wanaume muwe ndio waangalizi wa familia, ninyi ndio wasimamizi wa familia, ninyi ndio waalimu wa wake zenu ndani ya majumba. Hebu simameni katika nafasi yenu mlioteuliwa, ijueni jezi namba yenu ili maisha ndani yawe na maana. Ni pale tu ndugu zangu Waislamu, wanaume tutakapochukua nafasi yetu, tutakaposimama katika nafasi yetu ya uteuzi, wallahi fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yani yuko huru, inna lillahi. Huu ndio Uislamu tuliokuwa nao sasa. Mahakamani kuna ukuti tangazo lazima simu, lakini watu bila kuambiwa wenyewe wanafanya nini? Ila msikitini nje tangazo lipo, na imamu akisema istau anasema zimeni simu, yani watu tangazo hawaoni na sauti ya imamu. Tunapigwa hapa tachi tachi tachi. Haya, twendeni. Naam, tunakwenda, ndio ulimwengu huo, ndio ulimwengu au vipi? Ndio ulimwengu. Twendeni. Allah anatangaza kwamba ametuteua wanaume tuwe wasimamizi wa familia, tusimame katika nafasi zetu. Ni pale tutakaposimama katika nafasi zetu, heshima itakuja kwenye nyumba. Kama kweli tunaoa ndoa za Kiislamu, ni lazima Uislamu kwenye majumba usimame, uwepo. Wewe ndo mwanamume umeteuliwa, ijue jezi namba yako, acha kucheza chini ya kiwango. Mabwana, jukumu zito la uongozi haliwezi likampata mwanadamu bila maandalizi. Uwezi ukapewa jukumu zito bila nini? Maandalizi. Bwana Mtume Muhammad kapewa jukumu zito la kuongoza umma, lakini hakukabidhiwa jukumu kwanza, kafanyaje? Kaandaliwa. Kiongozi lazima afanye nini jamani? Aandaliwe. Mtume kaanza kuandaliwa akiwa bado mdogo. Hebu ona jukumu zito la kuongoza umma halikuachwa linaelea, limewekewa miundombinu, infrastructures, miundombinu. Sikia vizuri, punguza tu mwendo kasi, wewe tulia tu mabwana. Ili aweze kuliendea jukumu zito la kuongoza umma alihitaji aandaliwe.
Miongoni mwa maandalizi, kaandaliwa kwanza kitabia na akapata maandalizi ya kiuongozi na akapata pia maandalizi ya kiuchamungu. Yaani kaandaliwa kitabia. Kiongozi lazima awe na tabia, lazima aandaliwe. Kuna vipengele muhimu anatakiwa aingiziwe binadamu. Kiongozi lazima aandaliwe kutoka katika udogo wake, hivi vipengele atumbukiziwe, akikua akuwe navyo, ili akija kuanza jukumu la kuongoza avae viatu ambavyo anaviweza, vinamtosha. Sije kama mguu namba 2 unavaa kiatu namba 10, unajaza masoksi, unafunga mikamba, unakuwa kama katuni. Vaa viatu ambavyo unaviweza. Mguu namba 8, kiatu namba 8, yani una fit. Haya, twende. Mtume Muhammad kabla ya kuanza kazi ile ya kuongoza umma alianza kupata maandalizi. Tunaona miongoni mwa maandalizi akiwa mdogo anakuwa kwanza alikingwa kucheza uchi na watoto wengine, aliandaliwa hivyo, ile heshima yake ilihifadhika. Lakini tunamuona akikuwa na tabia nzuri, hata watu wakampa jina msema kweli, mwaminifu, aswadiqul amin. Yani ndio story, sikiza vizuri. Aliandaliwa vipengele, aliingiziwa vipengele vya tabia vinavyomfanya binadamu awe bora. Miongoni mwa vipengele vinavyofanya ubora wa binadamu ni tabia. Kaingiziwa, miongoni mwa vipengele kaingiziwa ukweli na uaminifu. Jamani, ukweli na uaminifu ni vipengele muhimu kwa kila kiongozi. Ili waongoze watu wa kuamini, wa kuheshimu, lazima wewe uwe mkweli na uwe. Kazi ya Mtume ilikuwa nzito kwa sababu atasimamia mali za Waislamu, anatakiwa aonekane yeye mwaminifu na mkweli ili watu wamwamini. Kwa hiyo akaanza kuandaliwa kuanzia mdogo. Lakini alipofika miaka 25 akaanza kupata maandalizi mengine, anaunganishwa, anapewa mke. Tena mke mwenyewe mtu mzima, Bi Khadija. Mwanamke ana miaka 40, mwanamume ana miaka mingapi? Kilichomfanya apate fursa ya kumwoa Bi Khadija ni ile tabia nzuri, mkweli, mwaminifu. Alionekana kwenye biashara. Alipopeleka mali za Bi Khadija alirudisha biashara, hesabu zikawa vizuri. Kwa hiyo ile CV yake ya ukweli na uaminifu ndiyo iliyomshawishi Bi Khadija akolee kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutokana na CV ya ukweli iliyojengwa ndiyo anapata nafasi ya kumuoa Bi Khadija. Akiwa kwa Bi Khadija amepewa fursa Mtume sallallahu alaihi wasallam leadership within 15 years. Yaani hapa kuna falsafa. Mtume alikuwa anaandaliwa miaka 15, anatengenezewa CV aanze kuzoea uongozi ngazi ya nini? Ya familia, kabla ya kuja kuongoza umma. Jamani, mtu ukiomba kazi si unatakiwa working experience? Katika zile job requirements you are requested to show your working experience, isn't it? Lazima uoneshe uzoefu wako wa kufanya kazi. Huwezi kupewa jukumu la uongozi wakati CV ya uongozi huna. Mtume anaanza kupewa CV ya uongozi na familia. Unamuongoza mwanamke, wanawake ambao wameumbwa kwa ubavu uliofanyaje? Uliopinda. Ni watu ambao hata akiwa mkubwa lakini masumbufu kwa wanawake ni jambo la kawaida. Kwa hiyo anaanza kuongoza miaka 15, kwa sababu akishafika mwaka wa 40 ana jukumu sasa la kusimamia umma, lazima aandaliwe. Hizi ndizo hatua kiongozi kapita, huyu kiongozi wa umma. Lakini humu mkatupiwa, yani ile ile falsafa ya kuongoza umma ni pamoja na kuongoza ngazi ya nini? Ya familia. Uwezo ukawa mume bora kama elimu ya uongozi huna. Sikia vizuri. Kwa nini leo wanaume wengi nyumba zinatushinda? Kwa nini tunalalamika sasa hivi wanawake wengi hawasikii? Wanawake wanatutawala, wanawake wako juu, wanaume tupo nini jamani? Wanawake hawataki kuswali, wanawake hawataki ibada, wanawake wanang'ang'ania masizoni. Kilio hiki mnasemaje wanaume wenzangu? Kilio hiki tunacho hatuna? Na kuna wanaume tushasema sana wake zetu, lakini kusikia hawasikii. Tumekubali bora yaishe, yani funika kombe mwanadamu apite. Yani unaishi tu ili mradi unasubiri kufa, lakini ndani ushapigwa pini. Wanaume wengi mmepigwa pini kwenye majumba. Sasa ambatana na mwanamume kiongozi. Hapa leo tunataka tumchambue mwanamume kiongozi. Kuna msemo unasema samaki mkunje angali, ukifanikiwa samaki ukimwahi timing ile, ukimwahi mapema shekhe hawezi kusumbua. Mke ukianza kumtengeneza mwanzoni mwa ndoa, huyo hawezi kusumbua.
Leo wanaume wengi tunasumbuka, tunalia wanawake wabishi, wanawake jeuri. Sisi wanaume ndo waharibifu, hatujaweza kusimama katika uteuzi wetu, bado hatujaweza kusimama katika nafasi zetu. Wanaume ndio viongozi wa nini? Hii kauli Allah hajaitoa bahati mbaya, ni kauli ya makusudi. Lau tungalijua jezi namba yetu, tungalijua nafasi yetu katika familia, wallahi ninawaapia Waislamu wote duniani, kuna mwanamke anayeweza akawa mjeuri kwa mume kwa asilimia mia ngapi? Mia hamna. Tutaacha chache kwa sababu usumbufu ndio maumbile ya nani? Hata Bwana Mtume walifanya nini wanawake? Walimsumbua. Lakini hakuna mwanamke anayeweza akawa jeuri kwa asilimia 100. Hata wale Mtume walimsumbua, alipowakanya walikanyika au kukanyika? Walikanyika. Kwa nini wanawake wetu sisi hawakanyiki? Hebu nakuomba punguza mwendo kasi wa kukimbia mawaidha na kuzoea, maana sasa hivi ulimwengu unabadilika, watu mawaidha wamefanyaje? Wameyazoea, hayaathiri. Ila watu wameamua kuathirika na mipira, wameamua kupata pressure za mipira, wameamua. Kuna clip moja imerushwa mtandaoni, yani imepigwa picha kwenye uwanja wa mpira, bonge la nyomi, dakika 90 watu wametulia. Alafu yule bwana akaenda msikitini pale, yani bonge la nyomi dakika ngapi? Msikitini watu mapengo mapengo, hamna kitu. Dakika ngapi? 5. Kule kwenye dakika 90 tena watu wameenda kwa viingilio, wamejaa nyomi na mdadi juu. Huku kwenye dakika 5 kwa kutengeneza akhera watu hata mdadi hawana. Yani kama unawalazimisha mawaidha. Inna lillahi. Hebu mwanamme kiongozi, simama kwenye nafasi yako. Hebu mpe nafasi Dimoso, nikiwa kama mshauri na saa. Ni kweli mwanamke anaweza akawa jeuri chini ya mwanamme makini? Jibu linakuja, hamna mwanamke mjeuri chini ya mwanamme. Ukiona mke anakujeulia, usiangalie wapi umeangukia, angalia wapi ulipo jikwaa. Naomba turudi kwenye sehemu tulizojikwaa wanaume, tuondoe vizuizi ili heshima ndani ya nyumba ifanye nini? Irudi. Turudishe heshima, sema inshallah. Wanaume, turudishe nini? Heshima. Mwanamume heshima. Sasa Allah anasema nimewateueni muwe viongozi. Ili muwe viongozi, cha kwanza kabla ya kuwa kiongozi lazima uwe na sifa. Kiongozi lazima awe na nini? Na sifa. Sifa inayombeba kiongozi kwa Mtume tumeona ukweli, uaminifu, lakini sifa nyingine uchamungu. Yaani mwanamume, yani hizi ndio sifa za kiongozi. Yaani uwe mcha Mungu, uwe mfano bora. Kama ni maadili ndani ya nyumba, wewe namba ngapi? Tabia nzuri, wewe namba ngapi? Na Bwana Mtume Muhammad anasema inna min akmalil mu'minina imana ahsanuhum khulqa wa altafuhum bi ahlihi, mbora katika ninyi wanaume aliokamilika kiimani, yani alikuwa bomba kiimani mwanamme ni yule ambaye yani ana tabia nzuri, lakini pia ana mahusiano mazuri na nini? Na familia yake. Khairukum khairukum linisaihi wa ana khairukum linisai, mbora katika ninyi ni mbora kwa familia na mimi ni mbora kwa nini? Kwa familia. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe na mahusiano mazuri na nini jamani? Na familia. Beba tabia nzuri, beba uchamungu. Viwili hivi ukibeba vitakudhamini uheshimike ndani ya nyumba. Nabiullah Ibrahimu alayhi salam, kabla ya kupewa jukumu la kuongoza familia aliambiwa na Allah, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Allah anamwambia Ibrahimu, ukiwa baba wa familia anza wewe kubeba dini, uchamungu anza wewe kubeba. Ibrahim kasema ndiyo Allah, nimeubeba. Aslamtu, nimeshanyenyekea. Anaambiwa haya, umeshanyenyekea, haya kifuatacho geuka. Kageuka. Wawaswa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba ya baniya inna Allaha astafa lakumud-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Umeshabeba uchamungu, uko vizuri, sasa sikiliza. Haya, geuka. Kageuka. Nenda kakae na familia, waeleze. Ibrahimu anageuka, anaigeukia familia. Familia, Allah ametuchagulia mfumo wa maisha ya Uislamu, tuishi na Uislamu, na ukifika muda wa kufa tufe aliyekuwa ni nani? Waislamu. Kwa hiyo baba baada ya yeye kuubeba uchamungu, Sasa ndio anakuja, anakwenda kusimamia kitu ambacho yeye mwenyewe anacho. Anakwenda kusimamia uchamungu, yeye mwenyewe uchamungu anao. Huyu ndio kiongozi. Kiongozi unatakiwa uwe mfano kwa yale unayoyasema. Kiongozi unatakiwa uwe mfano kwa vitendo. Kwa hiyo tunamwona Ibrahimu kaheshimika kwenye nyumba, hata alipomwambia mtoto wake anatakiwa ni kuchinje. Jamani, mtoto alitii kutii? Kiongozi alisimama sehemu yake, kasimamia malezi, mtoto kaleleka, katimiza jukumu. Kiongozi lazima uwe na sifa ucha Mungu, lakini kiongozi lazima uwe na tabia nzuri. Tabia nzuri, mahusiano mazuri, uwe rafiki. Mke anahitaji azoee urafiki wa kutosha kwako. Mke hahitaji kuona ukatili, utemi. Kiongozi lazima ujipambe na tabia nzuri. Viwili hivi ukishavaa tayari. Na ndio Mtume Muhammad anasema, Allah anamrekodi, wa umirtu an akuna minal muslimin, mtume wenu nimeamrishwa niwe mnyenyekevu. Sifa ya kiongozi awe nini? Mnyenyekevu, yani dini kwako. Na hata alipoambiwa wa amuru ahlaka biswala wastabiru alaiha, waamrisha watu wako kusali, wewe ukiwa namba ngapi? Kiongozi lazima uwe mfano kwenye swala, mwanamume ndani uwe namba ngapi? Namba moja. Kwenye maadili nyumbani uwe namba ngapi? Mtume sasa anatufundisha mwanamume baada ya kumaliza kuswali isha unatakiwa urudi wapi? Na haifai kumtembelea mtu aliyekuwa ndani ya ndoa baada ya swala ya nini, isipokuwa kwa nini? Kiongozi atakwenda kwenye mpira? Mabwana, si tunauliza, kiongozi atatenga muda kukesha kwenye mipira? Uislamu gani huo? Kiongozi lazima ubebe, uwe mfano wa kuheshimu maagizo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kuwa mfano, tenga muda. Muislamu anagawa muda sehemu ngapi jamani? Muda wa kwanza unadili katika kufanya ibada, unajenga akhera yako. Muda wa pili kwenye mishemishe, jiingize kwenye kazi, uchumi, biashara, vyote fanya ili mkono uende wapi? Sababu maisha ya ndoa hayawezi yakaenda bila nini? Bila watu kula. Watu wanatakiwa wavae, piga kazi, chapa kazi, acha kusinzia sinzia, kaa teja. Ja, mnanisoma? Kwa hiyo lazima mwanamume kazi. Yaani mwanamume unatakiwa uchape kazi ili ubebe majukumu. Lakini muda wa tatu unatakiwa utenge muda wa kukaa na nini? Ibrahimu anatenga muda wa waswa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba. Ibrahimu anatenga muda, anakaa na familia, anaiambia familia, jamani, Allah ametuletea mfumo wa maisha Uislamu, tunatakiwa tuishi na Uislamu na mpaka kufa tufe na nini? Na Allah anasemaje kwenye Qur'ani? Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, mwabudieni Mola wenu mpaka kifo kinafanyaje? Sasa kiongozi, simamia nyumba imwabudu Allah. Qu anfusakum nara, okoeni nafsi zenu na familia zenu, hakikisheni dini inasimama ndani. La ilaha illa Allah. Mwanamume anayeweza akasimamia dini ndani, huyo ndio nani? Ndio kiongozi anayetangazwa. Sasa baada ya hapa Allah anasema nimewafadhilisheni, nimewatengeni hisa ya kimaumbile katika miili yenu tofauti na wanawake. Ili tuweze kulibeba jukumu la uongozi, Allah ametuumbia kibiolojia, tuna vichocheo vinaitwa testosterone hormone. Yaani hii inamfanya mwanamume awe jasiri, aweze kufanya kazi ngumu na kutoa maamuzi magumu, si ndio mwanamume? Mwanamume sauti yake besi. Besi maana yake ni kutoa oda. Kiongozi, kanuni yako ukitoa oda lazima ufanye nini? Uheshimike. Ili uwe kiongozi, ukitoa oda ndani ya nyumba uheshimike. Ukiona unatoa oda ndani ya nyumba uheshimike, wewe sio kiongozi. Ukijiona una mke unamwamrisha hijabu kakugomea, nunda. Darasani kagoma, kuswali hataki, wewe wakiitwa viongozi wewe sio. Wakiitwa wanaume, yani nyamaza, utatia aibu, nyamaza. Sikiza tu wanawake sema hey. Si mnanisoma Waislamu wenzangu eh? Popote ulipo duniani, hii ndio syllabus ya kiongozi bora. Nazungumza nawe ndugu yangu Muislamu, popote ulipo. Amekuwa nani? Allah afanyagi makosa. Sadaka Rasulu Karim. Amefanya kweli Mwenyezi Mungu na pia nani? Mtume sallam. Tukisimama kwenye nafasi, lakini unatakiwa kuwaongoza. Allah chini anasema faswalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi, ili muwe viongozi, aina ya wanawake mtakaoweza kuwaongoza lazima wawe wema, wawe watiifu na wawe wanachunga nini?
Stara. Kwa hiyo ili wewe uwe kiongozi, mke uliokuwa naye lazima ashibishwe maeneo mangapi? Kwanza awe mwema. Uongozi wako utakuwa hauna maana kama utapata mke katili. Wewe una wazazi, wewe una dada zako. Mwanamme ni walii. Baba akiondoka, majukumu ya dada yanabakia kwa nani? Kwa kaka. Mke utakayeoa unatakiwa uwe kiongozi, kiongozi uwe na meno. Dada zako wakiachwa lazima warudi wapi jamani? Kwako. Mwanamme kiongozi. Ukijiona kwenye nyumba umejaa ndugu wa mwanamke wako wewe mwanamme umekula arabi, wewe sio kiongozi, magumashi. Hebu sikia vizuri darasa, angalia nyumbani kwako wamejaa ndugu wa kwako, ndugu wa mke. Kiongozi lazima balance, wa mke waje na wa kwako pia, usipigwe pini. Unahitaji upate mke mwema. Jamani, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inasema laana Allah man qata'a rahimahu, amelaaniwa kila mwenye kukata udugu wa nini? Wa damu. Ukiwa kiongozi, hakikisha mke anakuunganisha wewe na nani? Na ndugu zako, usije ukalaaniwa. Lakini hadithi ya pili ya Bwana Mtume Muhammad inasema ridha rabbi fi ridha alwalidain wa sakhtu rabbi fi sakhtu alwalidain, radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi wako wangapi? Na hasira za Allah ziko pamoja na hasira za wazazi wako wangapi? Aina gani ya mke unahitajika kumpata ili usimame kama kiongozi? Pata mke atakayekusaidia kuwatunza nani? Wazazi wako, ili uwe kiongozi duniani na wapi? Na akhera, kesho utoboe. Pata mke ambaye atakusababisha uondoke duniani aliyekuwa Allah amekuridhia. Allah hawezi kukuridhia kama wazazi wako hawajakuridhia. Zitafika zama wanaume tutajaa misikitini, lakini hatuna radhi za wazazi wetu, kwa sababu wawake tuliooa wamekosa sifa ya wema. Unahitaji upate mke mwema ili nafasi yako ya uongozi isije ikafanya nini, ikanyong'onyeshwa. Lakini unahitaji upate mke kani tatu, mke mtiifu, ili uwe kiongozi ndani ya nyumba, uwe na sauti. Ukimwamrisha mke hijabu anafanya nini? Anavaa. Ukimwamrisha mke kuswali anaswali. Ukimwamrisha mke kwenda darasa anaenda. Kauli yake sami'na wa ata'na. Wewe ndio kiongozi. Kiongozi ukitoa agizo lazima litekelezeke. Enyi wanaume, jipime uongozi wako ndani ya nyumba. Ukitoa agizo la swala hamsumbuani na mke. Ukitoa agizo unasimamia kitabu cha Allah na wewe ndio umeteuliwa. Hebu thibitisha uteuzi, uwe na sauti kumwamrisha mke asitoke kwenda popote bila ruhusa yako. Wewe ndio kiongozi. Lakini jambo la tatu, Allah anasema hafidhatu fasalihatu qanitatu hafidhatu. Ili uwe kiongozi upate mwanamke anayejistiri, atunze heshima mali ya nani? Mwenye haki ya kuona mwili wa mke ni nani? Mwenye haki ya kuona mapambo, tubo, busta za mke ni nani? Ni wewe. Wala yubidina zinatahunna illa libuulatihin, wala wanawake msio